Bwana Yesu asifiwe. Nikukaribishe tena asubuhi ya leo na siku hii nzuri ambayo Mungu ameiandaa na Mungu ameipanga. Kwa majina yangu naitwa Mwinjilisti Elia Salehe, nimeokoka na mpenda Yesu, napatikana Arusha Magadrisho kwa mchungaji Erasto Vedaso. Basi kwa asubuhi ya leo, pasipo kupoteza muda, nikukaribishe kwenye somo letu la leo linasema hautawaona tena, hautawaona tena. Mpendwa, hautawaona tena. Nasikia ndani yangu nikwambie, hautawaona tena. Shida ulizokuwa ukipitia hautaziona tena. Changamoto ulizokuwa ukipitia hautaziona tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Maandiko katika kitabu kile cha Kutoka, kitabu kile cha Kutoka sura ile ya 14 na mstari ule wa 15, maandiko anasema hivi: Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hao wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele, hamtawaona tena milele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizo shida ambazo zilikuwa zikikusumbua hautaziona tena milele. Wewe mama ambaye unateseka na kuhangaika kwenye mambo mbalimbali, umekuwa ukiajiriwa na kufukuzwa kazi, unaniangalia wakati huu, hiyo shida hautaiona tena milele kwa jina la Yesu. Hizo changamoto hautaziona tena milele kwa jina la Yesu. Wewe uliyekuwa na kukataliwa, familia, ndugu wamekutenga, hautaiona hiyo hali tena, watakutafuta wewe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Biblia inaeleza wazi, Musa mara baada ya kuwaeleza habari hizi, kilichotokea ni Farao na jeshi lake wote walitupwa kwenye bahari, wote walimezwa na bahari. Ninakwambia mpendwa unayenisikiliza na kuniangalia, hilo tatizo ulilo nalo, hiyo shida ulio nayo hautaiona tena milele kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Basi kwa wakati huu na kwa muda huu nikukaribishe kusikiliza wimbo huu mzuri na wimbo wa baraka na wimbo wa neema, ya kwamba hayo yote yatapita, hayatadumu tena, hautayaona tena, hautaiona hiyo shida tena. Nikukaribishe kwa wakati huu, na mara baada ya wimbo huu nitakuja tuombe kwa kina juu ya hizo shida na changamoto ambazo nimekwambia hautaziona tena. Tutapita na shida moja baada ya nyingine, hautaziona tena. Mwamini Mungu wakati unaenda kusikiliza wimbo huu, naye Mungu atakubariki katika jina la Yesu. Amen.
Maisha yako magumu sana, umekata tamaa. Na tena je, umetengwa nao ndugu na jamaa? Matumaini hakuna tena, hata waona kama Mungu hayuko. Usivunjike moyo, yuko nawe. Maisha yako magumu sana, umekata tamaa. Na tena je, umetengwa nao ndugu na jamaa? Matumaini hakuna tena, hata waona kama Mungu hayuko. Usivunjike moyo, yuko nawe.
Futa machozi, nyamaza, funga mkanda, simama, usiwaze kukata tamaa, atajibu. Usitazame magumu mama, macho yako mtazame Bwana, atatenda. Futa machozi, nyamaza, funga mkanda, simama, usiwaze kukata tamaa, atajibu.
Kumshinda atatenda.
Futa machozi yako,
Futa machozi, nyamaza,
usilie tena, usikate tamaa.
funga mkanda, simama, usiwaze kukata tamaa, atajibu.
Yupo Yesu, magumu yote, shida zote, mtazame Yesu,
Usitazame magumu mama, macho yako mtazame Bwana,
yeye wa huruma.
atatenda.
Usilie tena, futa machozi yako,
Futa machozi, nyamaza, funga mkanda, simama, usiwaze kukata tamaa, atajibu.
usikate tamaa. Yupo Yesu, yupo Baba, hofu zote, shida zote, magumu yote,
Usitazame magumu mama, macho yako mtazame Bwana,
tazame Yesu, ushindi upo kwako,
atatenda.
Bwana Yesu.
Amina, amina. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza wimbo huu. Nimekwambia ujumbe wetu wa leo ni kwamba hautawaona tena kwa mamlaka ya jina la Yesu. Unaweza ukamkaribisha ndugu yako mara baada ya kuangalia, una uwezo wa kumpelekea ndugu yako pia, Mungu akamtendee na yeye. Nguvu za Mungu hazina limiti. Mungu wetu hana limiti. Aliweza kupasua bahari ya Shamu na ile bahari ya Shamu ikameza Farao na jeshi lake. Farao na jeshi la kutisha walimezwa kwa wakati huo. Nimekwambia mpendwa, hautawaona tena. Basi twende tukaombe pamoja kwa wakati huu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, katika jina la Yesu ninamwalika e Bwana mtoto huyu na mama huyu ambaye amekuja mbele zako saa hii. E Bwana, neema yako na nguvu yako ikadhihirike juu yake. E Bwana, wewe Mungu mwenye uweza, wewe Bwana mwenye nguvu, wewe Mungu uliyemwangusha Farao na jeshi lake, na ikawa kama ulivyosema ya kwamba yule Farao hakuonekana tena hata sasa. Bwana, wanao wakapita kwa ushindi, wakaenda kwenye nchi ya ahadi kwa ushindi. Kuna mama huyo ambaye anaangalia saa hii, e Bwana, kuna nchi ya ahadi ambayo umemwahidia yeye, kuna ile kazi nzuri ambayo ametuma application kwa jina la Yesu Kristo. Baba mwenye uweza, mara baada ya maombi haya akapokee simu. E Bwana mwenye nguvu, huyu mama ambaye Bwana amekuwa akikaa wodini kwa muda mrefu, mara baada ya maombi haya kwa jina la Yesu, ile nguvu iliyokuwa ikimshikilia ikizuia kuzaa kwake, kwa jina la Yesu, hiyo hali asione tena kwa jina la Yesu. Mama, pokea uponyaji kwa jina la Yesu, pokea uponyaji kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba, kuna huyo mkulima anayeangalia saa hii kwa jina la Yesu, shamba lake limekuwa lizalishe kwa jina la Yesu, kuanzia saa hii kwa jina la Yesu, shamba hilo hilo likazalishe na kuzalisha magunia kwa magunia kwa jina la Yesu. Kuna mama huyo ambaye ni mfanyabiashara anaangalia saa hii, e Bwana, biashara yake imekuwa ikileta hasara mara kwa mara, kwa jina la Yesu, hali hiyo iliyomtokea asiione tena kwa jina la Yesu. Mama, ninakutabiria na kukutamkia kwa maombi haya ya kwamba hiyo hali ya kupata hasara hautaiona tena kwa jina la Yesu. Wewe mama ambaye ulikuwa ukishika mimba na mimba kuharibika, hiyo hali ya mimba kuharibika hautaiona tena kwa jina la Yesu. Kuanzia saa hii, wewe baba ambaye mke wako alikuwa akishika mimba na mimba Zinaharibika kwa jina la Yesu. Kuanzia saa hii hali hiyo hautaiona tena, shida hiyo hautaiona tena kwa jina la Yesu. Ninakutabiria na kukutamkia hali hiyo hautaiona tena kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji, pokea neema ya kuinuliwa, pokea neema ya kuvushwa. Hiyo shida na changamoto, hayo magonjwa na hayo maumivu ya kiuno na hayo maumivu ya mgongo uliokuwa ukiyaona hautayaona tena kwa jina la Yesu. Pokea neema, pokea neema kwa jina la Yesu, pokea neema kwa damu ya Yesu. Ninatamka neema yake Mungu juu ya hiyo shida na hiyo changamoto, hautaiona tena. Wewe ambaye ulikuwa ukilisiti mara kwa mara, umefeli mitihani yako, hiyo shida hautaiona tena, utafaulu. Wewe uliyekuwa ukiteseka na sapo, kwa jina la Yesu ninatamka neema, hizo supplementary hazitakuona tena kwa jina la Yesu. Bwana atakuinua, Bwana atakuinua. Umekuwa ukikeli, umekuwa ukiachishwa kazi, hiyo shida hautaiona tena kwa jina la Yesu. Ninatamka neema, ninatamka uweza, Mungu mwenye nguvu akakuondolee huo mzigo. Wewe ambaye una siri moyoni, hiyo siri imekusumbua, hauna mtu wa kumweleza, kwa jina la Yesu Bwana akakuondolee shida hiyo, Bwana akakuondolee changamoto hiyo kwa jina la Yesu, hizo shida zikaondoke. Musa akaliambia jeshi la watu wa Waisraeli ya kwamba hao wa Misri hawatawaona tena, nami ninakutamkia ya kwamba hizo shida hautaziona tena kwa jina la Yesu. Hayo magomo hautayaona tena, huo ukata wa kifedha hautauona tena kwa jina la Yesu. Hayo changamoto mbalimbali ambazo zimekuwa zikikuandama hautaziona tena kwa maombi haya. Ikawe ni asubuhi kwako kwenye kila unalolifanya, ikawe ni asubuhi kwako kwenye application utakazotuma, ikawe ni asubuhi kwako kwenye mitihani utakayoingia, ikawe ni asubuhi kwako kwenye kila jambo unalolipitia kwa jina la Yesu. Ukawepo mng'ao na neema ya Mungu, ikawepo neema kubwa, ukawepo uweza kubwa, ukawepo utisho mkubwa kwa jina la Yesu. Hizo shida ambazo zimekuwa zikikuandama hautaziona tena, mikosi na mabaraa, ajali za mara kwa mara hautaziona tena. Shika imani hii, shika imani hii, na Mungu ataenda kukutendea, na Mungu ataenda kukufanyia. Hatuna fedha, hatuna dhahabu, hatuna mafuta, hatuna vitambaa, hatuna fruto ambazo tutakupatia. Tukupacho ni kwamba hautaiona tena. Shika imani hii, shika imani hii kwa jina la Yesu. Ninatamka neema na uwezo wa kimungu ukawe juu yako. Mungu ataenda kukutendea, Bwana ataenda kukufanyia. Rakamanderebosaka rikamandorobosata rakamanderebosa, kwa jina la Yesu ninakutamkia uzima. Amen.